Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amewatahadharisha watahiniwa wa mwaka huu dhidi ya udanganyifu kwenye mitihani ya kitaifa. Akizungumza kutoka shule ya wavulana ya Alliance, Magoha alitaja kuwa wizara yake iko tayari kukabiliana na watakaohusika kwenye wizi wa mitihani. Zikiwa zimesalia siku 11 tu kabla ya mitihani ya kitaifa kuanza rasmi humu nchini, Waziri wa Elimu Profesa George Magoha ametoa onyo kali kwa watahiniwa wa mwaka huu pamoja na wahusika wote dhidi ya udanganyifu kwenye mitihani hiyo. Katika ziara yake kwenye shule ya wavulana ya Alliance, Waziri wa Elimu Profesa Magoha aliwahakikishia wananchi kuwa serikali kupitia Wizara ya Elimu iko tayari kupambana na udanganyifu wowote ambao huenda ukatukia.
Some people writing things on the mask. Very innovative, isn't it? So that when you are going inside, you are able to take the mask out and check and you write. It's not going to happen.
Kadhalika, Magoha amewarahi watahiniwa kutojawa na kibaridi, akitaja kuwa serikali ina ufahamu wa muda uliopotezwa wakati virusi vya korona vilipozuka nchini, na hivyo basi hamna haja ya kuhofia kufeli.
As we are giving you exams, we know that we have shortchanged you on the time, isn't it? But the exams will be given and that will be taken into account. The child's brain is very active. That's why you have recovered from the lost time. That I have gone to schools and I have noticed that most of the children have recovered from the lost time. They are just afraid as human beings that they are going to fail, and they are not going to fail.
Katika juhudi za kuzuia udanganyifu kwenye mitihani ya kitaifa, Baraza la Mtihani nchini KNEC litahakikisha kuwa maafisa wa mtihani wanafuatilia zoezi la kutoa mitihani kwa ukaribu zaidi. Watahakikisha masharti na sheria zote zinafuatwa kikamilifu. Wataalam watahitajika kufanya shughuli zote bila ya kuwajukumisha wahusika wa nje. Watahiniwa watatarajiwa kuvua barakoa zao kabla ya kuingia kwenye chumba cha mitihani kwa ukaguzi. Wakaguzi wa mitihani watahakikisha kuwa karatasi za kuandikia mitihani hazina maandishi yoyote. Karatasi za mitihani zitaregeshwa na kufungwa chini ya uangalizi wa walimu wakuu, watahiniwa na maafisa wa usalama. Tume ya walimu kadhalika itahitajika kuwachagua walimu watakaosimamia shughuli nzima ya mitihani. Mitihani hiyo ya kitaifa inatarajiwa kuanza chini ya siku 11 zijazo, huku watahiniwa wa darasa la 8 wakitarajiwa kuanza mitihani yao tarehe 19 Machi, wale wa kidato cha 4 wakitarajiwa kuanza mitihani yao tarehe 26 mwezi huu. Andrine Kilemi, TV47.